Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Line Chanafi, ni afisa elimu sekondari Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa. Itumieni fursa hii kwa makini, kwa kujifunza mambo yenye maana kwenu. Ulimwengu sasa una mambo mengi, mengine ni machafu hayafai hata kuona. Kuwa mtu ambaye unaweza kuchagua kipi kitanifaa, kusimama kama Mtanzania mzalendo, ambao sisi ambao viongozi tumewekwa na serikali tunatizamia kwamba serikali yetu iwe na vijana walio makini, wazalendo na watakaoipeleka nchi yetu mahali pa juu zaidi, na sio vijana wa kutumia mitandao hiyo kwa namna za hovyo. Tumepokea mradi huu kwa furaha, kwa shauku kubwa, kwa sababu kama ambavyo wao wamesema tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali. Lakini katika mradi huu wa Life Legacy nimeona vitu vizuri katika zile initials za maneno yake, ikiwemo somo ambalo wataletewa watoto wetu la life skills na entrepreneurship. Ninaona ni vipengele vizuri kwa maana kwamba vijana wetu sasa watakuwa wanamaliza masomo yao au wanakamilisha msimu wa masomo yao wakiwa na vitu vya msingi vya kuwasaidia katika maisha yao. Badala ya kurudi nyumbani na kukaa tu kwa watu wa kulalamika, wawe watu ambao watarudi nyumbani na watatafuta suluhisho la maisha yao. Kwa kidigitali tunajua sasa hivi kuna biashara zinafanyika kwenye mitandao, kuna mambo mengi mazuri. Ninatamani watoto wangu washike mambo mazuri yenye manufaa katika maisha yao. Kwa hiyo wakiongezewa hiyo life skills na entrepreneurship, ninaamini Kondoa tunaiona leo baada ya miaka 5, 10 haitakuwa Kondoa ya kawaida.
My name is Gbenga Sesan, and my Tanzanian name that I got today is Kimolo. And I work as exec director at Paradigm Initiative. Paradigm Initiative is a Pan-African nonprofit that works to connect young people with digital opportunities and, of course, works to protect their rights. We are able to meet with students and we're able to extend the work that we've been doing. And it's a very simple belief, a very strong belief that we hold, that every young African, every young Tanzanian, every young man or woman in Dodoma, in Kondoa, has the right to be connected to knowledge, to digital opportunities in order to improve their lives and improve the lives of their own families. And this is why we do what we do. The reason why we're excited to work here in Kondoa is because we've already seen what was being done even before we came here. We're working here as partners. Earlier today, we saw the computer lab where we are able to meet with students and we're able to extend the work that we've been doing. And it's a very simple belief, a very strong belief that we hold, that every young African, every young Tanzanian, every young man or woman in Dodoma, in Kondoa, has the right to be connected to knowledge, to digital opportunities in order to improve their lives and improve the lives of their own families. And this is why we do what we do. The reason why we're excited to work here in Kondoa is because we've already seen what was being done even before we came here. We're working here as partners. Earlier today, we saw the computer lab where I stand right now in this school. The students are here. The students are studying materials offline. You can imagine how much of a difference it makes between geography, where you look at a 2D picture, and when you come to a computer and you're able to see the 3D picture, you're able to see the animation, you're able to see.
Jina langu ni Miriam Beatrice Wanjiru, na nafanya kazi na shirika hili la Paradigm Initiative. Na Paradigm Initiative ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linajihusisha na mambo ya ICT na haki za kidijitali. Tuko hapa Kondoa kama mlivyosikia kuanzisha program hii yetu ya Life Legacy, na mawazo yetu ama vitu ambavyo tunataka kufanya kutoka saizi kwenda mbele ni Cha kwanza, kama mnavyojua, hapa kwenye hii shule kuna kompyuta na ndivyo inasaidia wanafunzi kufanya ile studies, kufanya revision, but pia kuna a specific curriculum ya ICT ambayo tumeintroduce na tutasaidia shule hizi mbili ambazo zimetajwa hapa. Cha kwanza tutawasaidia ni kupata walimu halisi wa ICT, dedicated teachers that will train ICT in the two schools. So we will work with the community network ku ensure kwamba hao walimu wameandikwa kazi na watakuwa wanafanya hayo mafunzo.
Kwa jina naitwa Salama Juma Salumu, ni mwenyekiti wa Kondoa Community Network Cooperative. Moja yote, kwanza tumepunguza utoro. Mbili, tumeongeza ufaulu. Tumeweza kufuta ile division 0, lakini tumefuta 4. Sasa tunaenda kwenye kauli mbiu ya kufuta 3, tubaki na 2 na 1. Mfano halisi tuna hizo shule ambazo tumewapa vifaa vingine kama Kondoa Girls lakini na Ula Sekondari. Kwa mfano wa uhai halisi wa Kondoa Girls, kabla ya kusimika hivi vifaa tulikuwa na 1 35, lakini baada ya kusimika hivi vifaa au kutandaa mitandao, hivi ninavyoongea, matokeo ambayo ni ya sasa tuna 1 163. Kwa hiyo ni ishara ya kujivunia mpango huu wa vifaa vya TEHAMA kwa shule za sekondari.
Jina naitwa Ismaili Shabani Ismaili. Mradi huu wa kompyuta tumeupokea kwa furaha kubwa, kwa sababu kompyuta hizi zinatusaidia katika kuimarisha masomo yetu. Pindi kompyuta hizi zinapokuwa shuleni, zinatusaidia sisi kutatua matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kutukabili kimasomo, kwa sababu kupitia kompyuta hizi tunapata notes mbalimbali ambazo zinaturahisishia katika masomo yetu.